Baba.
Mzuri tu. Habari za nyumbani?
Safi tu, shikamoo.
Marahaba.
Za kupoteana.
Ah, tupo.
Ndio.
Karibu.
Haya, asante sana. Maana siku mbili hatujaonana.
Ni kweli.
Ah, ukame wa jua baba.
Najua tunahangaika na jua hili.
Jua yani
Ndio. Sehemu mbali mbali unakopiga simu unasikia jua.
jua mwaka huu hali ngumu.
Ndio mwaka huu. Hata maana.
Sasa baba, mimi siku zote japo hapa ninafika, naongea, narudi, nafanya hivi. Kuna swala mimi kidogo linanichanganya kichwani mwangu.
Ni swala gani hilo?
Kuna jamaa mmoja ananidai pesa kama 200,000 hivi na inapata kama miaka miwili. Kinachonichanganya zaidi, yule jamaa nakutana naye, tunachekeshana, tunapeana mikono, haoneshi dalili kabisa ya kuonesha kama mimi ananidai.
Ah.
Sasa hiki anachoshindwa kunidai mimi hiki, najiuliza huyu mtu anataka kunifanyia nini? Ananiachilia, kuna fadhila gani nimemfanyia? Nafikiri lakini nikasema moja kwa moja ngoja niende kwa baba. Nifanyaje kupitia hili tatizo hili?
Hapo umefanya vizuri. Kuja kwako hapa umefanya vizuri sana. Baba, mimi cha kukusaidia hapa, lazima uende ukamshtaki. Mtu anakudai wewe miaka miwili tena kiasi yenyewe cha pesa 200,000, alafu anakaa kimya. Hapana, lazima kwenda kumshtaki. Ndio uende ofisini kwa mtendaji, uende ukamkatie karatasi, aitwe kule ofisini. Tukikutana kule ofisini itaeleweka.
Baba, lakini umenielewa, nimesema hivi mimi ndo nadaiwa, sio nadai.
Mimi nimekuelewa vizuri. Sasa haiwezekani wewe mtu anakudai miaka miwili na tena hela yenyewe hiyo 200,000, alafu anakaa kimya. Hapana, hapo kuna jambo, ni lazima uende ukamshtaki. Akiitwa ofisini kule, tukikutana kule ofisini kitaeleweka na atafungwa tu huyo.
Kufungwa mimi ndo nadaiwa afu afungwe yeye.
Fanya hivyo, nenda kamshtaki na atafungwa tu.
Nitapata kabisa haki za kimsingi kwangu mimi kabisa.
La, tena bila shaka. Yaani usipofanya hivyo, jua utakosea sana. Na kwa sababu yeye mpaka sasa amekaa kimya hivi, sasa hujui anawaza kitu gani. Ukimshitaki akifika ofisini, kwanza amekunawa huyo. Ukitoka hapa, hebu fanya hivi. Ingekuwa ndio mimi, saa nyingi, siku nyingi nimemshtaki.
Lakini
Lakini nini?
baba, nikifungwa ili unisimamie. Mimi nahisi nataka kufungwa mimi.
Hufungwi tena.
Basi mimi baba ningeshukuru sana. Yaani hili swali linitoke humu kichwani mwangu nawaza kila siku.
Tena fanya hivyo sasa, kwa sababu muda bado upo, bado mchana huu. Nenda ofisini.
Baba, mimi ngoja kwanza nikafanye hivi.
Haya.
Basi sawa baba, mimi nashukuru kwa ushauri wako. Nakushukuru sana baba. Mimi nilienda kwa babangu kwenda kumuelekeza ile swala la kunidai yule jamaa 200,000.
Ndio.
Akasema bankwe, huyu jamaa kama anakuachilia hivi miaka miwili hakudai hiyo 200,000, pana haki wewe za kwenda kumshtaki na utapata sheria. Nikamwambia kweli baba nitapata sheria? Akasema utapata sheria. Tena huyu hapa unampiga hela nyingi sana. Mimi
Yaani wewe ndio kanitendaje ukanishtaki.
nikamshtaki mimi ndio.
Yule mtu yaani anayekudai wewe.
Ndiye anonidai mimi mpango wa hela.
Hivi mume wangu, wewe ujiulize kwa nini yeye yuko kimya kudai? Labda ameangalia hali yetu ya maisha hapa ni ndogo sana. Ameamua kukusamea, huwezi jua amekaa kimya na maana gani. Wewe tena unaenda kujipeleka.
Wewe huu mpango wa hela mama watoto.
Mpango wa hela gani? Wewe mtu anakudai afu tena unaenda kumshtaki. Tena wewe ukienda huko utatoa hela 200,000 unamlipa na tena anakutoza faini juu kwa sababu wewe utakuwa hauna akili vizuri. Uwezekani mtu anakudai afu kumshtaki, unategemea kinatokea nini? Baba mkwe wako hapo amekudanganya. Hauwezi kupata chochote huko ukienda, unajipeleka wewe mwenyewe.
Kwa hiyo sasa hapo ninafanyaje sasa?
Mimi hapa ninachokushauri mume wangu, nenda kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti wa kijiji au kitongoji?
Nenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kamuelekeza ili kesho na kesho kutwa akija kutokea awe anafahamu mwenyekiti, sio kwenda kwa mtendaji kushtaki. Hamna, hilo swala haliwezekani.
Lakini kweli mke wangu ukiangalia hapo ulichokiongea ni point.
Ndio.
Ngoja kwanza na huko nikapata ushauri. Akiniambia na huyu mwenyekiti wa kitongoji kwamba nenda kanishtaki, mke wangu hapa ubwabwa utakuwa unamwagika kila siku.
Mimi naamini hapa hamna cha ubwabwa hapo. Hapo mume wangu hamna cha ubwabwa wowote ule.
Wewe hiyo game linaweza game likatancho hapo.
Wewe omba Mungu mvua inyeshe itulime mpunga wetu.
Hebu ngoja. Subiri mimi niondoke kwanza.
Usitegemee ubwabwa kwa mwenyekiti huko hamna chochote. Jamani, unapenda ubwabwa, mfanye hamna mwaka huu. Hakuna ubwabwa hiyo. Sasa mbona baskeli yenyewe ameiacha? Naomba kakuchuma tena. Mama mkubwa na hela, yaani anapenda hela kama nini? Hela mwenyewe hajalipa tena anakaongezea nyingine.
Mbona kama nimejichanganya? Unajua baba yako mwaka mimi atanipa matatizo.
Karibu sana. Karibu sana.
Hapa na maongezi na wewe. Kama pana uwezekano.
Sawa, bila kujali. Karibu sana mwenyekiti.
Mwenyekiti, mimi mji wangu kuja hapa kwako, lengo kuu, kuna swali lilikuwa linanichanganya siku zote, tena niseme lilikuwa linanichanganya mpaka sasa hivi. Kuna mtu ananidai 200,000, inapata miaka hii miwili. Ikawa swali ni jamani, kikutana tunachekeshana, tunafurahi, haoneshi dalili kwamba mimi ananidai. Sawa. Nikawa najiuliza huyu kwa nini anafanya hivi? Anataka kunialikia majambazi au anataka kuniua kimiujiza? Nikasema hapa mimi kwa sababu mkubwa dawa, kuna babangu Mzee Makwati.
Ndio.
Nikapanganika moja kwa moja kwenda kumwelekeza mzee, kuna moja mbili. Kuna mtu mimi ananidai 200,000. Inapata miaka miwili. Sasa nifanyaje huyu mtu mimi? Akasema kama anashindwa kukudai, nenda kanishitaki kwa afisa mtendaji. Akaniambia tena huyu moja kwa moja ingekuwa kama una pesa kumpeleka moja kwa moja kituoni. Ila kaanze kwanza kwa afisa kwanza mtendaji. Sawa. Kwa hiyo nilipotoka pale nikasema ngoja kwanza nisinyoshe moja kwa moja wapi ofisini. Nikaamua kwenda kwa mke wangu nikamwelekeza yote aliyonielekeza bango, akasema utankosea tena zaidi ya hiyo. Huyo kama ameshindwa kukudai, ameamua tu kukuachilia, inawezekana amekuona una pesa. Kwa hiyo utapotoka tena hapa uende kwa mtendaji ukankatie karatasi umletee deni hilo utaenda kulipa, na ile uliyomkatia karatasi tena utaongeza deni kuwa kubwa. Cha kufanya ili ujihakikishe na ujiridhishe, nenda kwa mwenyekiti wa kitongoji hapo, sawa, ukamuulizie, atakupa mwongozo kwa sababu hiyo sheria anaifahamu.
Sawa.
Nikasema sawa. Kwa hiyo mji wangu mimi, je, yule mtu nikienda kumkatia karatasi nitapata sheria? Hilo ndio nililokujia hapa mwenyekiti.
Sawa, ninashukuru kwa ujio wako. Pili, mimi nina uzoefu wa uongozi wangu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo jambo nitakiwa kushauri, jitahidi kulifikiria.
Ndiyo, ndiyo.
Kwanza wewe haujui kama huyo mtu unankosea.
Ndiyo nitankosea.
Maana kwa sababu huyo mtu wewe umempa hela, amekukopesha hela wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu aliyekukopesha hela leo wewe unataka kumshitaki, hauoni kama unafanya makosa?
Yaani kwanza swala la aibu. Tena nasema na mke wangu nanishukuru sana. Ndiyo, nakusikiliza mwenyekiti.
Na pili, huyo baba mkwe wako unapokaa naye, ushauri wake anaokupa wewe,
Ndiyo.
unafiki kabisa kama upo sahihi?
Hauko sahihi.
Kwa sababu mtu anakudai hela wewe, halafu wewe unataka yeye kumshitaki, haujui kama unajitengenezea matatizo.
Hayo matatizo tena makubwa, makubwa, matatizo makubwa sana.
Kwa hiyo mimi swala ninalokushauri kama kiongozi wako wa kitongoji,
Ndiyo.
hilo swala usiende kushitaki, utajitengenezea matatizo, na ipo mwisho wa siku utakuja kupata matatizo, utampa hela yeye nyingi
Kupita hela 200,000.
kupita 200,000.
Nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru sana. Tena kilicho nifanye nimuulize mke wangu. Kwa hiyo mwenyekiti, nashukuru kwa kunishauri.
Sawa.
Nilikuja na hilo, mimi naondoka. Asante sana kwa ushauri wako. Kaendelee na mazoezi.
Haya, sawa, nashukuru.
Asante.
Vile unavyotaka iwe na haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Vile unavyotaka iwe baba ni mtihani wow. Haiwezekani. Gubu, gubu, gubu la baba mkwe, ah, vurugu, vurugu, vurugu za baba mkwe, ah, gubu, gubu, gubu la baba mkwe, ah, vurugu, vurugu, vurugu za baba mkwe, ah. Oh, na, na, na. Oh, oh,
Baba.
Habari yako babangu?
Safi tu.
Ndio.
Habari za nyumbani?
Kule kwema?
Ndio.
Za mizunguko?
Tupo tu.
Mimi nadhani nipo baba.
Ndio.
Hii.
Hii baba, mimi nilikuwa nakuja kwako
Ndio.
nikupe taarifa. Kuna taarifa ya ugeni.
Ugeni?
Ndio.
Nani?
Shangazi yako ambaye ni dada yangu mimi, yule ambaye anakaa Dodoma. Naam.
Ndio nasikiaga.
Sasa yeye ana ziara za kuja nyumbani kwangu, na hizi ni ziara za kushtukiza. Anakuja kwa siku moja tu, atashinda siku moja tu. Lakini sasa mimi pale ndani nimetindikiwa, sina chakula.
Ndio.
Si unajua tena mgeni akija natakiwa apate chakula.
Ndio.
Sasa nitafanyaje? Nikaona nikapata wazo la kwamba lazima nimuone yule mkwe wangu.
Ndio.
Baba, ninachokuhitaji wewe unisaidie kitu kimoja tu.
Kitu gani baba?
Naam. Nenda kule shambani kwa sababu wiki hii juzi tu nimepanda mahindi kama nusu eka hivi. Sasa wewe nenda, ukifika kule nenda kafukue yale mahindi kiasi cha bakuli mbili.
Kufukua mahindi?
Kafukue yale mahindi ambayo nimepanda panda yale. Halafu ulete yani kama bakuli mbili hivi. Kwa sababu sio chakula kingi sana, ni kiasi tu. Kwa sababu mgeni mwenyewe si anakuja tu kulala siku moja basi.
Hivi umepatwa na nini baba? Baba, umechanganywa na nini baba? Baba, najitahidi tena kwa bidii kukuelimisha ili unielewe. Hizi juhudi kana twanga maji kwenye kinu tunajichosha. Vile unavyotaka iwe na haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Vile unavyotaka iwe baba ni mtihani wow. Haiwezekani. Gubu, gubu, gubu la baba mkwe, ah, vurugu, vurugu, vurugu za baba mkwe, ah, gubu, gubu, gubu la baba mkwe, ah, vurugu, vurugu, vurugu za baba mkwe, ah.